Mkono wa kwaheri katika msimu wa ligi kuu NBC 2022-23. Simba wakiwa wameanza na mlinda mlango Ali Salim, lakini pia ikitoa nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza kwa mshambuliaji Jean Baleke. Katika mchezo uliopita dhidi ya Mtibwa, mlinda mlango Christopher John Nyakanda akianza akiwa ni nahodha kwa upande wa Polisi Tanzania, wakati mwamuzi wakati katika mchezo huu wa leo Omar Mdoe akirusha shilingi ile kuamua ni nani aanzie wapi na nani aanze, wakati Papa Mwinyi Zahera akiangalia jinsi gani ya kuweza kuinusuru Polisi Tanzania, wakiaminiwa Robertinho Robert Oliveira akiangalia jinsi gani pia ya kumaliza msimu huu vizuri na kuwafurahisha mashabiki wa Simba. Kabumbu inaanza karibu sana Azam Complex Chamazi katika mchezo huu wa mzunguko wa 29 wa ligi kuu ya NBC. Ni Simba dhidi ya Polisi Tanzania kutoka Moshi Kilimanjaro. Idi Kipagwile, nyota zamani wa Azam FC, Idi Bahati Kipagwile anaicheza uzuri mlinda mlango Ali Salim. Saidi Ntibazonkiza cheza pasi moja nzuri pembeni huku sasa kwa Peter Banda, Wonder Kid from Malawi. Peter Banda kwake na kwenda nje. Kongwe cheza pasi nyingine nzuri sana kwa Jamal Sudi Mtegeta. Jamal na pasi nzuri anakataa Hennock Inonga na kutoa nje, ni kona. Peter Banda, Jean Baleke tena. Baleke jaribu kuingia tena ndani, Jean Baleke bado kwenye eneo la hatari. Cheza mpira unatolewa nje na kuwa ni kona. Jean Baleke. Jean Baleke ni foul. Amewekewa mguu ule Jean Otto Baleke. Saidi Ntibazonkiza nyepesi kwa mlinda mlango. Show me the way. Amepita Peter Banda. Peter Banda amewekewa Shomari Salum Kapombe katika hatari. Shomari bado nafasi hatari. Saido! Saidi Ntibazonkiza pale pale kwenye kidonda kibichi cha Polisi Tanzania anakwenda kutia pilipili na anakwenda kuisagasaga na chumvi akiongeza na malimao. Anawaandikia Simba bao la kuongoza, wakati John Raphael Bocco ameingia kutoa nafasi ya Jean Baleke na anaingia akiwa anaikuta Simba iko mbele kwa bao 1-0. Anamtengea pasi ile uzuri Kevin Sabato Kongwe na cross nzuri ndani huko nafasi, lakini Jamal Sudi Mtegeta control chumba sebule na ukumbi. Saidi Ntibazonkiza mchezaji aliyeweka tofauti katika mchezo huu mpaka sasa. Mpira ambao aliucheza mlinda mlango ukamtoka, lakini ukamkuta Saidi Ntibazonkiza katika eneo zuri. Alikataa kufungwa na Shomari Kapombe, lakini akashindwa kukataa kufungwa na Godfather wa Bujumbura Saidi Ntibazonkiza, akimwacha antibiotic Saido. Ni yeye tena, ni yeye tena, Godfather wa Bujumbura akiziadhibu neti za Polisi Tanzania. Mlinda mlango Christopher John Nyakanda inambidi ashike kiuno. Amekutana na mguu wenye madhara makubwa inapokuja mipira ya kutenga. Saidi Ntibazonkiza, antibiotic. Kevin Kongwe hajui nini azungumze. Simba anapata bao la pili dhidi ya attempts tatu za Simba na mawili yakiwa ni magoli. Pelekwa mbali sana Christopher John. Peter Banda ameupoza ule mpira kwa Saido, anawekewa tena Peter Banda. Inawekwa kwa Saidi Ntibazonkiza. Wow. Peter Banda imetambalizwa akiwekewa Saidi Ntibazonkiza. Saido! Hattrick. Hesabu hattrick za msimu huu katika NBC Premier League. Iweke ya Baleke, iweke ya John Bocco na iweke pia ya Saidi Ntibazonkiza. Christopher John Nyakanda anajikuta kwenye wakati mgumu mno, wakati ambao Simba wanakosa huruma. 3-0.
Zote akiweka kambani Saidi Ntibazonkiza antibiotic. Saido, what a play again and what a combination. Saidi Ntibazonkiza na Peter Banda wamekuwa mwiba mchungu kwa Polisi Tanzania na safu yake ya ulinzi. What a finish. Uzoefu wa hali ya juu, kipaji cha hali ya juu, vyote viwili vinakuwa adhabu kwa Polisi Tanzania. Mabadiliko wanafanya Polisi Tanzania, akienda nje Blanchard Ngabonziza, mchezaji mwingine wa Burundi, anaingia Dennis Cuthbert, uzuri sana akimwacha Israel Patrick. Dennis Cuthbert weka cross ndani huku nafasi, lakini anakataa uzuri Shomari Kapombe na kuondosha mpira. Amecross in na kuondoa, amefikisha pasi ile kwa Idi Bahati Kipagwile. Idi Kipagwile, Kevin Kongwe Sabato anautenga ule mpira. Tangalo, Ibrahim Hamad Hilika, Ibrahim, mpira unakwenda nje, anamwekea Saidi Ntibazonkiza. Saido anaitenga kwa John Raphael Boko. Boko amemwacha mtu Boko, mpira unakwenda nje na inakuwa ni kona, akiucheza Chilo Mkama. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza zilizonawirishwa na miguu ya Saidi Ntibazonkiza zinamalizika katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Dakika 45 za kipindi cha pili zinaanza hivyo katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Kwenye mchezo huu hali imekuwa tofauti. Kevin Kongwe mpira unakwenda nje, ni goal kick. He, ameuacha mpira akajua ni foul, weka pasi moja ndani, Kevin! Mpira unatolewa nje ule. Na Kevin Kongwe anashikilia kifua. Henock Inonga Baka anahamisha pasi upande wa pili huku alipokuwa Israel Patrick Mwenda. Saido ana uzima ule, ingia nao Saidi Ntibazonkiza. Saido! John Boko analazimisha, John Boko anaingia. Boko anagusa Mkude, piga hesabu zake zile. Henock Inonga Baka ni foul, cheza ndivyo sivyo. Idi Bahati Kipagwile, kadi ya njano akionyeshwa Idi Kipagwile. Anapunguza eneo Idi Kipagwile anaitenga pasi ile kwa Dennis Cuthbert Mushi, kwa mpira ndani huku, lakini unawapita wote. Henock Inonga Baka. John Boko sasa ameweka pasi kwa Saidi Ntibazonkiza. Saido amemtikisa wa kwanza, Saido mwamuzi asema ni foul. Alikuwa njiani kuondoka Saidi Ntibazonkiza, na kadi ya njano tayari ipo kwenye mkono wa Omari Mdoe. Kadi ya njano ipo kwenye mkono wa Omari Mdoe, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa kwenye kikosi kilichoipandisha ligi kuu ya NBC Singida Big Stars ikiitwa DTB wakati huo. Daudi Mbweni ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa katika kikosi hicho. Akicheza foul kwa Saidi Ntibazonkiza, mfungaji wa magoli matatu katika mchezo huu. Na kuwa ni mpira wa kutenga, na mpira wa kutenga ni miongoni mwa mipira ambayo imeguswa. Saido kwa Kibu Dennis, amemuona alikopita Shomari Salum Kapombe. Shomari weka cross ndani huko, Boko mpira unapita Israel! Goli la nne wanaandika Simba kupitia Israel Patrick Mwenda. Anafunga goli baada ya kufunga goli katika mchezo wa raundi ya awali ligi ya mabingwa barani Afrika kule nchini Angola, na leo hii anafunga katika ligi kuu ya NBC. Israel Patrick Mwenda, safari ya championship anaiona Mwinyi Zahera. Wana Simba hawalijali hilo. Build up nzuri ilifanywa na Shomari Salum Kapombe, akamwaga maji ndani, akaukosa John Boko, lakini akaukuta Israel Patrick Mwenda kwa mguu wake wa kulia. Wapi lilifundishwa somo la huruma ambapo Simba hawakuwa miongoni mwa wanafunzi wake. Goli la nne.
Wakifungwa Polisi Tanzania katika uwanja wa Azam Complex Chamazi na kuwasogeza sogeza karibu na championship. Vita ni kali kweli kweli, weka mpira moja ndani, Mtegeta! Kona. Cheza pasi moja nzuri sana ile kwa Idi Bahati, kipa Gwile offside. Na kibendera cha line 2 kilimnasa Idi Kipagwile. Risky pass. Anao sasa Hilika Hamad. Hilika! Kuna kwenda nje, ni goal kick. Mpira ule katika hatari, Chilo Mkama, bado Simba wanakuja. John Raphael Bocco kwa Saidi Ntibazonkiza. Saido anamtingisa mtu, Saido! Goli la nne anaandika Saidi Ntibazonkiza na ni goli la tano kwa Simba katika mchezo huu. Sasa anafikisha magoli 14. Gap ni magoli mawili dhidi ya Fiston Kalala Mayele. Gabriel Masunga Nyaselu Gebo akiona faida ya kutoka Geita mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuangalia burudani hii ya Simba. Haoni hasara ya kile ambacho kimemtoa Geita mpaka Dar. Saidi Ntibazonkiza, nyota zamani wa Geita Gold, nyota zamani wa Yanga, aliyecheza timu kadha wa kadha barani Ulaya na hatimaye anaandika bao la 14 msimu huu katika NBC Premier League. What a dash and what a finish. La kuvunda halina ubani, ndicho unachoweza kusema kwa Polisi Tanzania ambao wanalichungulia gari la championship. Henock Inonga anaamua kumbeba Antibiotic, Godfather wa Bujumbura, ambaye hakika akifunga magoli tangu alipokuwa Geita Gold mpaka aliposaini kuichezea Simba. Huko mpira moja ndani huku na kwenda nje ule, na inakuwa ni goal kick. Wanaondoka Polisi Tanzania sasa. Inatengwa pasi kwa Idi Bahati, kipa Gwile, lakini anapoteza hesabu. Mayala. Kona ya 8 ya Polisi. Mayala! Wanaandika goli Polisi Tanzania kupitia Hennock Mayala. Mgaga anaupa hali wale mkavu na anathibitisha hilo Hennock Mayala akiandika bao la kwanza, kama halitakuwa la kufutia machozi kwa Polisi Tanzania. Hatimaye ameruhusu goli Ali Salim baada ya kudumu na clean sheet kwa muda mrefu. Hennock Mayala, what a flick. Alichojua ni kuuparaza ule mpira na kuubadilisha uelekeo na ukaelekea langoni, akashindwa kuucheza mlinda mlango Ali Salim Juma na ukazama kambani. Idi Bahati kipa Gwile. Idi bado Tariki Abdallah Simba. Mpira unakwenda nje, ni goal kick kwa Idi kipa Gwile tena. Tameza pasi ile kwa Kevin Kongwe Sabato. Kevin Kongwe weka mpira moja ndani huko Simba. Mpira wake unakwenda nje kwa mara nyingine tena. Inawekwa pasi moja pembeni huku sasa akiwekewa Shomari Salum Kapombe, fullback ya boli. Wekwa cross ndani huko Kibu Dennis Saido! Saidi Ntibazonkiza anafunga goli la tano katika mchezo huu. Anafunga goli la tano katika mchezo huu Saidi Ntibazonkiza na kufikisha magoli 15. One goal deficit. Gepu linasalia kuwa la goli moja kati yake na Fiston Kalala Mayele. What an interesting race kwenye kiatu cha ufungaji bora msimu huu. Ahmed Ali akiwa sambamba na Lameck Nyambaya, mwenyekiti wa DRFA, wanashuhudia kile ambacho anakifanya Antibiotic Saidi Ntibazonkiza. What a season for him. Alishindwa kuweka kambani Kibu Dennis, lakini ukamkuta kwenye mguu wa kushoto Saidi Ntibazonkiza. Ni antibiotic inayoua badala ya kutibu. Uwanja wa Azam Complex Chamazi unaishuhudia Simba yenye roho mbaya mno. Polisi Tanzania wanapewa nauli ya kupanda gari la championship. Saidi Ntibazonkiza Anachokitazama ni jinsi gani ambavyo anaumaliza vyema msimu. John Bocco anaiweka tena kwa Saidi Ntibazonkiza, anaweka kani, ngoja ile pasi, Mohamed Manga anaweka konga na inakuwa ni foul. Dakika ni 2 na bila shaka imesalia moja. Mohamed Manga licha ya kuingia katika bench kuchukua nafasi ya Daudi Mbweni. Saido on target, lakini katika mikono ya John Christopher Nyekanda. Dakika 90 za mchezo wa mzunguko 29 katika uwanja wa Azam Complex zinakamilishwa na kipenga cha mwamuzi Omar Mdoe kutoka Tanga, na ni kicheko kwa Simba, kicheko kwa Saidi Ntibazonkiza. Yeye na Fiston Mayele wakipishana goli moja tu, Mayele akiwa na 16, yeye akiwa na 15. Lakini Tanzania na NBC Premier League wanaipa mkono wa kwaheri Polisi Tanzania, wakijipanga na kucheza championship msimu ujao. Pengine tunaweza kushuhudia vita nzuri ya kuelekea katika kiatu cha ufungaji bora msimu huu. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, full time katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Simba 6 Polisi Tanzania 1. Bye bye.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.